Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Mzee Stephen Masato Wasira, amesema utaratibu wa kuongeza wapiga kura katika kuwapata wagombea wa chama hicho kwa nafasi za udiwani na ubunge ni kupunguza vitendo vya rushwa ambavyo vimechangia kupata wagombea wasiokubalika ndani ya jamii. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu George Marato anayo taarifa zaidi.
Makamu huyu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akifungua kongamano la Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Februari 4 mwaka huu 2025 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM.
Maana tulikuwa na mkutano wa jimbo, mkutano wa wilaya, basi watu ni wachache, basi inageuka pale inakuwa kama soko la hisa, yaani kila mtu anahonga, alafu hujui sasa aliyepata amehonga zaidi. Sasa tumesema hapana, wacha tuongeze watu ili wigo ule utupatie watu wanaokubalika katika jamii. Ndio hoja. Sasa tumesema mabalozi wa nyumba kumi wote watapiga kura ya maoni, na wale wajumbe wao wane kila ubalozi nao watapiga. Hata kamati za matawi zile za utekelezaji ngazi ya tawi za kina mama, za vijana na wazazi, na zenyewe zitapiga. Kilichobakia ni sekretari kitengeneze utaratibu, wanapiga pigaji. Hiyo ni kanuni, lakini uamuzi wa kikatiba ni huu. Lakini kama alivyosema ndugu yangu Gavu, tutafute wagombea wanaokubalika. Hawa ni viongozi wa watu, lazima waongoze watu ambao wanawakubali. Mtu mwingine anasema hivi, wako wangapi? Mimi nikiweka bilioni 3. Nani amekwambia hiari? Ila wao wanafikiri kila kitu kinauzwa. Hakuna, sio kweli. Mbona mapenzi hayauzwi? Hayauzwi, na nyinyi mnayajua zaidi, na hayauzwi. Ndio maana unaweza kukuta tajiri kanyang'anywa mkewe na dereva wa bodaboda. Sasa nani ana hela? Nani anazo, bodaboda au tajiri? Sio kila kitu kinauzwa duniani. Kuna vitu havifanyi nini? Hiari haiuzwi. Na jamii inataka kupata viongozi ambao wanawapata kwa hiari.
Amesema lazima chama hicho sasa kisafishwe ili kiweze kuwa kimbilio la Watanzania.
Lakini tumekubaliana tutachagua wagombea watatu watatu kila nafasi, na sifa moja ambayo haikuandikwa popote ni kukubalika katika jamii yako. Kama unagombea UWT, tuwe na uhakika kwamba UWT kweli wanakutaka, sio kwamba wewe unatembea tu na mitungi ya gesi, unatembea na vitenge. Kama unataka kuwapa vitenge, si wape baada ya uchaguzi kuwashukuru. Unawapa vitenge wa kuchagua, na kila mtu anatoa. Sasa watachagua yupi? Wa vitenge vizuri zaidi au wa namna gani?
Kwa hiyo nadhani ni vizuri tuwe na chama ambacho kinajipambanua katika maadili. Na mimi kama makamu mwenyekiti wa chama hiki ndio msimamizi na mwenyekiti wa kamati ndogo ya maadili na msaidia Rais Samia. Sasa mimi na maadili tuna uhusiano. Mimi nimekuwa kimaadili. Mimi mwingine akaniambia usituletee maneno ya Nyerere. Nawaambia maneno ya Nyerere si tumekubaliana tumwenzi. Tena wewe unakataaje maneno yake? Na alitujengea nchi nzuri sana, ndio maana tunaheshimiana. Tungekuwa na nchi ambayo ni ya kununuana tu, tungekuwa tuheshimiana. Kwa hiyo tujitahidi kadri inavyowezekana. Mimi najua kuna gharama ya uchaguzi, kuna kwenda pale unamtuma gavu, unaenda ukanisemee pale, unampa nauli labda hiyo. Lakini unatembea na manoti tu unagawa. Kuna mmoja nilimuuliza, sasa wewe unatembea sokoni unakuta mtu anauza mahindi, alafu unampa 50,000, alafu na mahindi yake uchukui. Sasa unamwambia umenunua nini? Problem. Kwa hiyo tujaribu kadri tunavyoweza kusafisha chama chetu kiwe chama kinachoheshimika, kwa sababu ni chama ambacho kitarithiwa na vizazi vijavyo. Tusikiue. Hiki ni chama chetu sisi, chama cha watoto wetu, ni chama cha wajukuu zetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT Taifa Bi Mary Chatanda amesema UWT inawapongeza wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa CCM katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu.
Kupitia mkutano mkuu maalum wa CCM tuliweza kuwachagua wagombea wetu wa urais pande zote mbili za muungano. Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano ulimchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais kwa kura 1924, kura zote za ndio. Pia ulimthibitisha kwa kura zote Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea wa urais baada ya kuchaguliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, na pia ilimthibitisha Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na makamu wa rais. Ndugu mgeni rasmi, wanawake wa Tanzania tunawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa mara ya kwanza kumchagua mwanamke ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea kwenye nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika historia imeandikwa katika nchi yetu.
Katika kongamano hilo, Mzee Wasira kupitia UWT amezindua kamati ya mkakati wa ushindi wa CCM. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni George Marato wa GMTV.